Kwamba you try about it. Ikawa ni vingi, nikazungumza zungumza, but mimi nili appreciate tu hiyo ya kusema tu kwamba you did a lot, na hata kama tuko pamoja, you have tried yourself, umefanya vitu vingi kwa ajili yangu. Mimi nika appreciate, ndio maana sikumbother, sikufanya nini, like japokuwa vitu vingine viliendelea, mazungumzo sio nini, masemango sio nini, but I was just cool as long as kwamba asihitaji chochote out of that. And that's why I was just cool.
Oh yeah. Back to music. Single Again ni ngoma kubwa sana, au sio?
Yeah.
Afrika naweza nikasema. Streams imepiga kinoma noma. Recording. Lakini ukazungumza ukasema single haijakuingizia hata senti moja. What's popping on this?
Well, I'm gonna be honest with you, tunafanya kazi na distributions na publications tofauti tofauti. Sio kitu kizuri kutaja majina on media kwa sababu ni unamcommand mtu, si ndio? Especially ukisema utaje jina kamili la kampuni ambayo unafanya nao kazi, ni kama unamcommand mtu kwamba mtu, si ndio? So hilo swala lipo serikalini taratibu, lakini kwamba sijapata mapato, sio tu Single Again, like all my catalogs almost miezi 9 sasa hivi, na sio mimi tu, wasanii wote wa Konde Gang, Ibra and all that. So swala lipo serikalini na tunaamini kabisa serikali inatizama sanaa, sanaa ndo kila kitu. Kwa hiyo Baraza la Sanaa lipo chini yake hilo swala, lakini pia ikishirikiana na COSOTA, BASATA, na endapo itakuwa limetatuliwa ndio tutaweza kuzungumza kwamba it was A B C Z, lakini sidhani kama it's the right time sasa je kiundani. Kugusia gusia, unagusia tu wajue kwamba watu wajue kwamba okay, that's what I'm going through, kwa sababu huwezi jua kuna viongozi wangapi sasa wanasikiliza SSL. Lazima wajue kwamba sisi ni Watanzania ambao tunajituma, tunaumia. We imagine mimi nimeshoot video ya Single Again, nimesafiri kwenda Nigeria, nimejibana milioni 70 nimetumia Nigeria kushoot the video, alafu naenda kuweka kwenye YouTube channel, alafu sipati hata shilingi 10. Yani mtu anakusanya zile zote anakaa nazo for no reason. Kwa hiyo sitaki kumention majina kwa sababu sio right time. Lakini mimi naamini kabisa serikali inafuatilia kwa makini. It is big show, kwa hiyo mimi naamini viongozi wengi wenye mamlaka wanasikiliza. Yeah.
Yeah, speaking ya hiyo issue ya distribution company, kwa nini unapokuwa kwenye moment kama hii, yeah, mfano mtu kama Ibra ambaye sasa hivi kazi zake zinashindwa kutoka kwa sababu ya hizo issue za distribution company, kwa nini mkataba usivunjwa hiyo kampuni ambayo unaidai? And then mtu kama Ibra ambaye anahitaji sana airtime sasa hivi, ukamweka sehemu nyingine na distribution company nyingine, akarelease ngoma zake, maisha yakaendelea.
Yeah, kabisa. Of course tumejitahidi sana tuizi. Hamna mtu ambaye anapenda ugomvi, hamna mtu ambaye anapenda kufight. Kila mtu anapenda peace. Kwa mwanzo baada ya tatizo kuanza, tukaanza okay, let's talk, tuangalie tunawezaje kusolve. Ukiwa unazungumza mtu anakuambia bwana subiri. Mwanzo alikuwa subiri next year, subiri next month, subiri miezi miwili, miezi mitatu inapita. Na labda mimi niweke wazi tu Watanzania wengi wajue. Since nimetoa album Afro East, kabla ya msanii yote kuwa signed, ningesema tu kwamba let me just focus on me, ningekuwa mziki wangu na mziki wa Bongo Flava kwa ujumla ulikuwa uko mbali sana. Lakini naona kwamba okay, it doesn't kwamba sina kiasi kikubwa cha pesa, lakini acha nione nawezaje kujisqueeze risk ambayo naipata mimi so platforms payments niweze pia kwa spend too much kwenye hiyo kwa pamoja. Kwa hiyo inapo distribution company au company ndio sijawahi kupata kabisa, tupate kabisa ni kwamba kuna mtu ameturegister. As I said, sasa hivi hatuwezi kuzungumza vitu viko chini ya operators na serikali, sijawahi kupata kabisa. Ila kwenye distribution at least kile kiasi kidogo ambacho kiwa kinaingia, mambo yangu ya show mimi na mambo yangu binafsi, endorsement na vingine binafsi, lakini yale mapato ambayo labda tunaweza kuyapata, tulikuwa tunayapata kwenye distribution ndio yanakuwa anasaidia kwa shoot video kina Ibra na wasanii wengine kwa Konde Gang. Umeona? Kwa hiyo inakuwa kama nataka nijisqueeze vingine vya kimsingi niwashutie videos wasanii. Umeona bana? Na that's why walipokuja baadhi ya wasanii walipokuja kuniambia bwana bro bana, hivi na hivi, sometimes do it. Na sijawahi kumwambia msanii wote kwamba eti kutoka hapa nilipo kila mtu nimemsainia termination contract. Wengine pia tunajua huu ni mji huwezi kupendwa na watu wote. Alhamdulillah, na Kwamba heshimu mchango wako, it's fine pia, lakini mimi sitaki kumuuliza msanii yoyote anipe shilingi 100, kwa sababu kwa mfano kama alivyo Killy na Cheed, mimi niliwaita nikawashauri, nikamwambia kwamba wazee, hivi mnaonaje mkitafuta record label nyingine, kwa sababu mimi naniuma spend a lot, natoa mahela kibao alafu I get nothing from muziki, si ndio? Mnaonaje mkitafuta kampuni nyingine? Me I'll be brother, I'll be here. Na nimefanya investment kubwa sana, kwa mfano mamilioni ya pesa ambazo zilikuwa vifaa, na nikamwambia kwamba me I don't own content. Nyimbo zote ambazo ume create, ambazo record label imelipa kila kitu, hamna mtu, go with that. Sielewa. Go with that. Mnaonaje? Umeona? Of course ilikuwa ni ngumu kwa sababu maisha ambayo walikuwa wanaishi na kabisa hata kitu kingine. Unaona msanii yoyote ambaye yupo kwenye label kutoka tu, sidhani kwamba eti gari bana kanunuliwa kwa sababu muziki wa Tanzania ulipi kiasi hicho. Lakini inapokuwa ni kwamba okay, tuna push wote, lazima tuonekane tuna mionekano mizuri, lazima tuonekane tuna sehemu nzuri, ili kurahisishia kuja studio ndio that. Nikwambie kitu, drive gari yako, documents hizi hapa, utakapoanza kuingiza pesa utakuwa unatoa wewe mwenyewe kidogo kidogo, wewe mwenyewe kidogo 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 mpaka unamaliza. Hata mimi gari yangu ya kwanza record label ilinikopesha milioni 18 nakumbuka. So sasa watu sasa hivi wanaichange, wanaona kama kwamba ati msanii akiwa kwenye record label basi amenunuliwa gari, ni gari yake, akitoka kwenye record label asipokuwa nayo wamemnyang'anya. No. Elewa.
Of course.
So I have to that. Mimi nikamwambia tu kwamba bana, mimi nadhani hivi vitu vinaweza kaumiza nyinyi mkiona mimi na ball nasafiri hapa na shemeji yenu naenda sehemu mkaanza kama da bro anakula hela zetu bana. Ila mi jamaa wanilipi hawa, umeona bana. Kwa hiyo mi free yani, mimi naandikisheni na naandikia termination contract, then mkahangaike maisha mengine. Fanyeni, mkihitaji msaada wangu muda wote ni check.
That's what's up.
Asubuhi nasikia watu wako BASATA. Sema imekuwaje tena? Kuja kushtuka kumbe kushuka kwenye mpira sasa ili kupata mpira mwingi, tatizo ndio linaanza hapo. Sasa mpira si mimi ninayetoa, ni uongoza kina Jembe ni bana, Jembe ndo tunafanyaje bana? Tuchukulie dogo bana 20. Endesha, atakuja kuwa mkubwa bana, to believe kwenye talents. Na Jembe ana noma. Bana Chopa unafanyaje bana? Bana nunulieni dogo ndinga, si ndio? Sasa wanapotaka uko tayari au situation haiko sawa sehemu nyingine. Sasa zile ni mali za watu, sio Harmonize.
Sisi.
Najitahidi kuzungumza na ndugu zangu, lakini nadhani time after time pia nao si wanakuwa watanielewa. Yeah.
Haina noma. We will get right back. Tuko na Rajabu yule wa Malaika. Nakupenda Malaika.
Kwamba twice about it. Ni vingi nitazungumza zungumza, but mimi nili appreciate tu hiyo ya kusema tu kwamba you did a lot, na hata kama tuko pamoja, you have tried yourself, umefanya vitu vingi kwa ajili yangu. Mimi nika appreciate, ndio maana sikumbother, sikufanya nini, like japokuwa vitu vingine viliendelea, mazungumzo sio nini, masemango sio nini, but I was just cool as long as lamba asihitaji chochote out of that. And that's why I was just cool.
Oh yeah. Back to music. Single Again ni ngoma kubwa sana, au sio?
Yeah.
Afrika naweza nikasema.
Yeah.
Streams imepiga kinoma noma. Recording